Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. It's Apostle GC Angel. Karibu karibu sana na Mungu akubariki kokote ulipo, wherever you're watching me, kokote ulipo unaponitazama, Mungu akubariki. Tunapoingia kwenye neno la leo, tumshukuru Mungu. Father, in the mighty name of Jesus, Lord. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umemweka katika majira haya apate kusikia neno lako. Yakali amaze brahunsegedia. Jesus, we bless you, Father, we give you honor because you the God, because you glorious, because you're marvelous. Mazalia barande kiana mahonskedia kaya. Jesus, we love you. Thank you, Father. Asante kwa kuwa umelituma neno lako kuja kutuponya na kutuondolea shida, mateso, magonjwa, maangamizo yote katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante. Baba, tunakuinua. Jesus name we pray, amen. Jesus, Jesus, ya ba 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 ba. Neno la leo tunaenda kujifunza because kumekuwa na watu tu, haitoshi tu kuambia watu waombe, lakini itoshe kuambia watu namna gani ya kuomba. Tumekuwa na watu ambao wanauliza tunawezaje kuomba, na inaweza kuwa unajiuliza swali. Yesu alitoa mwangalizo, alitoa angalizo la mtu anapotaka kusali, mtu anapotaka kuomba. Yesu alitoa angalizo. Yesu alitoa angalizo mtu anapotaka kuomba. Yesu alitoa angalizo. Na Yesu akafundisha namna gani mtu anaweza akasali. Yesu akafundisha namna gani mtu anaweza akaomba. So ukisema you are a Christian, ukisema mimi ni Mkristo ambaye sijui kuomba, kuna tatizo kwa sababu hausomi neno la Mungu. Sababu ungesoma neno la Mungu ungeelewa kwa Yesu alifundisha namna ya kuomba. Na nataka niwapitishe hapo. Na kuna angalizo alilitoa kabla mtu hajaomba. Alitoa angalizo. Alitoa angalizo. Jesus alitoa angalizo. Ukifungua kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5, Yesu anatoa angalizo kabla hajawaambia namna ya kusali. Nataka niwapitishe hapa. Akawaambia hivi, akawaambia tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hiyo mnafiki hatakiwi kusali. Na mnafiki ni mtu gani? The one who wants to pray, yule anataka kuomba ili aonekane. Biblia inasema wewe ni mnafiki. Kwa hiyo if you are into prayer ministry, kwa hiyo kama uko kwenye huduma ya maombi, kwa sababu ni huduma ya kila mtu. By the way, maombi ni huduma ya kila mmoja, ni wajibu wa kila mtu. Sio wote wanaweza wakawa manabii, sio wote wanaweza wakawa mitume, ila ni wote wamechaguliwa kuomba. Kwa kitabu cha Luka anasema mwanadamu yampasa kuomba pasipo kuchoka. Man ought always to pray and not to faint. Oh. Anasema msiwe kama wanafiki. Mathayo 6 sura ya 6 mstari wa 5. Anasema msiwe kama wanafiki. Kwa hiyo ukianza kuona unaanza kuomba ili watu wakuone, Biblia inasema tayari umeshakuwa mnafiki. Na anasema kuna thawabu ya huyu mtu Jesus. Kuna thawabu ya huyu mtu Jesus. Tuendelee mstari wa 6. Anasema bali wewe usalipo. Sasa anarudi anasema sasa wewe usalipo. Ameshatoka kwa mnafiki, anasema sasa wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani. Na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aliye aonaye sirini atakujazia. He will reward you. Maombi ni mahusiano kati ya watu wawili, between God, kati ya Mungu na mwanadamu. Hakuna mtu anaweza akafanya tendo la ndoa na mke wake barabarani, ila wataingia katika chumba chao cha siri, ambapo ndipo watapopata intercourse. So we intercourse with God into our secret place. Kwa na sisi tunakutana na Mungu, tunapata kutano na Mungu katika vyumba vyetu vya siri. Anasema na ukitaka kusali, ingia katika chumba chako cha siri, funga mlango wako. Ukishafunga mlango wako, anasema hivi, sasa sali. Kwa kuwa huyu Mungu aliye sirini, naye anaona sirini. Atakujaza. Lakini angalia, asemi nitakujibu maombi yako, anasema nitakujaza. Mungu anao capacity ya kumjaza mtu vitu ambavyo reward mimi nimesoma wasibu, reward ni is something ambayo you don't even deserve, lakini reward unapata baada ya kufanya jambo fulani. So watu wanaingia kwenye maombi wakiomba, kuna zawadi wanazopewa, sio majibu yao. Wapo zawadi, rewards.
Wanavishwa nyota, wanapewa zawadi. That's how prayer. Ndio maana mtu akiwa na mke wake kwenye tendo la ndoa pale, atakiombwa milioni atatoa. Yeah, rewards. Hata asipoombwa anaweza akampa milioni mke wake, kwa sababu ni rewards. He will rewards. Kwa sababu ya upendo aliouonyesha kule ndani, kwa sababu ya upendo alioonyesha kwenye chumba chake cha siri. Angalia, akaendelea anasema nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Kwa hiyo anasema mtu ambaye anataka kusali, anataka kuomba, asipayuke. Anasema watu wanapayuka. Anasema msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Mstari wa 7 anasema kama watu wa mataifa, maana udhani kuwa wao watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Anasema watu wenye maneno mengi hawatakiwi kuingia kwenye kuomba, kwa sababu ukiomba utakuwa umepoteza muda wako. Anasema mtu mwenye maneno mengi akiomba amepoteza muda, kwa sababu anasema wenyewe udhani kuwa wanasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni nini? Apostle anatuambia tuombe muda mrefu. Mungu hapa anasema usipayuke. Unajua kupayuka ni tofauti na kuomba muda mrefu. Kupayuka ni mtu ambaye anaongea kitu ambacho hana hata uhakika nacho. Unapayuka, mtu anakuambia oh, unapayuka payuka. Yaani you are speaking nonsense. Unaongea vitu ambavyo havina maana. Yesu anasema no, anasema ukiingia huku njoo na neno langu. Maana yake mtu anayetakiwa kuomba ni mtu ambaye amejaa neno. Before you pray you start to read the word of God. Kabla hujaomba lazima hakikisha, anasema neno hili likiwa kwa wingi ndani yenu mtaomba. Kwa hiyo uombi kabla ya neno kuwa kwa wingi ndani yako. Kwa hiyo tunaenda kwenye chumba chetu cha siri, si kuongea maneno yetu, kwa sababu tukiongea maneno yetu tutakuwa tunapayuka, tunapeleka maneno yake. Oh, Jesus. Malia barole kedia mana. Jaza ba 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 ba. Kwa hiyo mtu ambaye ana maneno mengi hatakiwi kufanya, hatakiwi kuomba. So kwa nini mimi ninaomba naishiwa maneno? Unapayuka. Kwa sababu unaishiwa maneno kwa sababu hauna neno ndani yako. You cannot speak. Na nitakuonyesha kwa nini anasema hivyo. Hauna neno ndani yako. Na nawezaje kuomba? Hapa ametoa maangalizo, ametoa warning before you start to pray. Kabla hujaanza kuomba, analyze hivi vitu kwanza, visiwepo ndani yako. Na ambavyo vinatakiwa kuwa ndani yako viwepo, ndio uanze kuingia kwenye kuomba. Mazia baral kedia. Anasema hivi, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Kwa hiyo watu wanaopayuka payuka ni wanamfanya Mungu ajui chochote. Unajua kupayuka ni ile kuongea ovyo. No, I know. Najua unahitaji hichi. Stop shouting. Go to the word. Mimi najua unachokiomba. Acha kupayuka payuka. Spray my word. Maana yake omba neno langu. Omba neno langu. Malia barole kedia maha. Sijui naongea na mtu sahi. You can comment hapo chini. Just put comment if I'm speaking to you. Kama naongea na wewe unaweza kuweka comment hapo. Mala ba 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 ba. Akasemaje? Mstari wa 8. Asema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Watu wapi hao tusifanane nao? Tusifanane na mnafiki. Tusifanane na mtu ambaye haingii katika chumba cha siri. Tusifanane na mtu anayepayuka. Hawa watu tusifanane nao. Kwa ametoa the do's and the don'ts. Ametoa vya kufanya na ametoa na ambavyo sio vya kufanya. Mstari wa 9 ndo tunaingia sasa. Nawezaje kusali? Nawezaje kuomba aposto muda mrefu? Nawezaje? Kwa sababu ni swali ambalo watu wanauliza, nawezaje kuomba muda mrefu? Nawezaje kuomba muda mrefu? Siwezi. Pray, naomba dakika 5 kila kitu kimeisha. Nitakuonyesha. Mstari wa 9, Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 anasemaje? Anasema hivi, basi ninyi salini hivi. Ninyi salini hivi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mkato. Anasema ukiingia kwenye kuomba, hakikisha unaingia kwa kunitukuza. Maanake lazima uwe na maandiko yanayomtukuza Mungu umeyaingiza ndani yako. Maanake ukiwa na maandiko ya kumtukuza Mungu uliyoingiza ndani yako, utashangaa unamtukuza Mungu dakika 40 mpaka dakika 50. Utashangaa unatumia dakika 40 kumtukuza Mungu, sio tena dakika 5, sio tena nusu saa, sio tena dakika 2. Kwa sababu kama unamaliza maombi dakika 5, maana yake umemtukuza Mungu dakika sekunde 2.
Anasema utatumia dakika karibu 40 kunitukuza, hata lisaa, hata masaa mawili. Tuseme dakika 40 kunitukuza tu. Baba asante, kwani nakushukuru. Nakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa kuwa ahadi zako ni ndio na amina. Anasema oh, ananitukuza. Hey, unajua kumtukuza Mungu ni kumuinua. Kumtukuza ni kumuinua kwenye maisha yako. Like, hey, God, nakutukuza. Why? Kwa nini unanitukuza? Moja, mbili, tatu. Kwa sababu maombi sisi ni mahusiano. So unasikia raha. Nakutukuza 1, nakutukuza 2, nakutukuza 3. Ya labi ya mandere bakoro kolia. Asema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa ukiingia mbele za Mungu unaingia na akili ya kuwa unaenda kwa Baba. Unaenda mbele za Baba. Unamtukuza. 1, 2, 3. Dakika 40 zimeisha. Kwa sababu una neno ndani yako linalohusiana na kumtukuza Mungu. Asante Mungu kwa kuwa kwa kupigwa kwako sisi tumeponywa. Baba asante kwa kuwa mimi nimeponywa saa hii, umeniweka mbali na magonjwa na laana zote. Jesus, Jesus. Akaendelea asema ufalme wako uje. Sasa hapa juu tunaona Mungu ameanza kama baba. Hapa pili tunamwona Mungu anakuja kama mfalme. Anasema kuingia kwangu kwenye kuomba utaingia kama baba. Utaingia kama mwanangu. Lakini ili uweze kubaki kuomba, sikia, kitachotufanya tuombe muda mrefu ni kwa sababu tunabaki kuendelea kuwa kama watoto. Kinachomfanya mtu anaendelea kudumu ndani ya maombi ni anapojua kabisa ameingia kama mtoto, lakini kitachoweza kumkalisha pale ni atapoamua kubaki kama mtumishi. Ndio maana hapa anasema ufalme wako fanyaje? Ufalme wako uje. Ufalme wako fanyaje? Ufalme wako uje. Hapa juu ameanza baba yetu ni mtoto. Anasema no, sasa ukija hapa ufalme wako, maana yake ukiitia ufalme wa Mungu anakuja kama mfalme tena. Kwa kuendelea shuka chini baada hapo ukianza kuomba, unaomba sio tena kwa baba, unaomba mbele ya mfalme. Na kuna namna ya kukaa mbele ya mfalme. Kwa mfalme naye anakuangalia kwa jicho la utumishi. Yetu umekuja kwa mwamvuli, japokuwa umekuja kwa mwamvuli wa mtoto, lakini kitachoweza kukufanya ukae pale ni kwa sababu baba, mtoto hawezi kuomba muda mrefu. Wewe huwezi muomba baba yako hela muda mrefu. Ila ngoja, mtumishi wake, houseboy, house girl, gardener, ili aombe hela kwa bosi wake, statement inahitajika refu sana. Kwa hiyo mtumishi atafanya jambo, ataweka maneno ambayo yatamgusa baba ambaye ni mfalme. Atahakikisha akienda mbele zake ana information, ana taarifa za kutosha ili kumpa mfalme, kwa sababu mfalme hachukui nonsense. Na anasema sasa ufalme wako ufanyaje? Ufalme wako uje. Kwa hiyo kwenye ufalme wake, kuitia ufalme wake, napo utatumia dakika 40. Kwa hiyo utatafuta maandiko yanayokaribisha uwepo wa Mungu kama mfalme. Maandiko yanayokaribisha uwepo wa Mungu. Daudi anasema bring me to the nearness of you, nilete katika ukaribu nawe. Daudi. Daudi anasema, na Solomon anasema nivute nami nitakuja nikikimbia. Nivute kwako nami nitakuja nikikimbia. Baba umesema nikaribie nami nitawaka. Baba nakukaribia kwako. Ninaomba uwepo wako shuke mahali hapa kama mfalme. Yakabasaidia. Utatumia dakika 40. Hiyo ni dakika 40, na dakika 40 za kwanza tunazo za kumtukuza Baba. Tunao dakika 40 za pili. Kwa hiyo utashangaa hapo umetumia karibu masaa mawili. Akaendelea akasema mapenzi yako yatimizwe. Ho. Ho. Sikia hapo juu amesema ni mfalme. Unajua mtoto hawezi kuomba mapenzi. Mtoto anaomba sababu ni lazima apewe. Ila mtumishi ndo anaomba mapenzi. Anasema no, no, ninaomba mapenzi yako yatimizwe. Kwa sababu mimi ni mtumishi. Ya mwana mpotevu alinifurahisha anaposema ninakuja kwako sio kama mtoto tena, nakuja kwako kama mtumishi. Ndio namna tunavyoenda kwa Baba sasa. Anasema utaingia kama mwanangu, lakini kukaa hapa ili ukae muda mrefu, kaa kama mtumishi. Utapata vitu vingi sana kuliko kukaa kama mtoto. Sababu mtoto hataki kujitesa, ila mtumishi atafanya kila namna. Mtumishi ataomba masaa 10, mtoto hawezi kuomba masaa 10. Alia barale. Anasema kitu kimoja. Akasema hivi, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo hapo unatafuta maandiko yanayohusiana na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue mapenzi ya Mungu. Jesus. Lazima ujue mapenzi ya Mungu. Unayajuaje? Kupitia neno lake. Kwa hiyo huwezi kuomba kama usomi neno, kwa sababu neno la Mungu ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo napo hapo utatumia napo lisali moja kuomba tu, kuomba tu, kuomba tu. Kwa sababu unao taarifa ya kutosha ndani yako. Na hata lisali moja utaona saa nyingine haitoshi.
Unao taarifa ya kutosha. Kwa hapo ukimaliza hapo umeshatumia masaa 3. Akasema hivi, baada ya kuomba mapenzi yako, sura ya 10, sura ya 11 anasema utupe leo riziki yetu. Kwenye mapenzi yako anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Maana yake ukienda kuomba mapenzi yake, unaomba kile ambacho kiko mbinguni kiletwe kwenye maisha yako. Sio kile ambacho kiko hapo kipeleke juu. Auombi kwanza mahitaji yako, by the way. Kwa sababu ukiomba mahitaji yako ni kumwambia Mungu naomba mapenzi yangu yatimizwe mbinguni kama hapa duniani. You are antichrist. Utakuwa ni mpinga Kristo. Lakini ukiomba mapenzi yake, maana yake ni mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo wewe ili uweze kuishi unategemeana na kile ambacho Mungu amekiandaa. Sura ya 11 mstari wa 11 anasemaje? Anasema utupe leo riziki yetu. Leo, sio kesho. Anasema utupe leo. Hakuwa mjinga kusema utupe leo. Utupe leo. Hapa napo utatumia lisali moja. Tumeshamaliza masaa 3. Tuko lisaa la 4 hapa. Anasema utupe leo riziki zetu. Utupe leo riziki zetu. Utupe leo riziki zetu. Maana yake lazima uwe na maandiko ya kwa nini upewe hizo riziki leo. Kwa nini upewe hizo riziki leo? Kwa nini hilo ambalo unasema ni hitaji, kwa nini upewe? Unajua watu nikisema maombi sio sehemu ya mahitaji, nachomaanisha ni kwamba maombi yasiwe, ukianza kuchukulia maombi ni yani unaingia kuomba kwa sababu maombi ni sehemu ya kupeleka mahitaji, utaacha kuomba siku ukianza kujibiwa. Siku ukijibiwa mahitaji yako utaacha kuomba. Maombi sisi ni mahusiano. Mahitaji ni just a package. Na saa nyingine ukiomba mapenzi ya Mungu unaweza usiombe mahitaji, sababu tayari atakuwa ameshajibiwa kwenye mapenzi yake. Kwa sababu unaweza kuwa unamuomba huyo mchumba kwenye riziki yako, unamuomba huyo mchumba akuoe. Tayari Mungu ameshasema sio mapenzi yake. Tayari Mungu ameshasema, unamuomba Mungu, mpenzi huyu naomba nioe, naomba unipe kazi hii. Lakini juu umeshakumbuka kwamba kwenye risala juu uliomba mapenzi yake yatimizwe. Kwa hiyo utashangaa, mbona riziki tena siwezi kuomba kwa sababu nachotaka ni mapenzi yake. Kwa Mungu, leo ninaomba mapenzi yako. Japo kwa wanadamu wana mahitaji yao, sisemi kwamba usiombe, lakini isichukue nafasi kubwa ya maombi yako. Sema maombi sio mahitaji. Maombi sio supermarket. Saa ingine inaweza tutashangaa tunaomba ili hii ni sehemu ya tupe leo riziki yetu ya kila siku, tunaipita. Anasema hivi. Baada ya kuomba hivyo, anasema mstari wa 12, anasema utusamee deni zetu, lakini utuokoe, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Kwa kipimo cha wewe kuomba msamaha kwa Mungu, kipimo cha wewe kusamehewa na Mungu inategemea na kipimo unachowasamea wenzako. Na hapo hapo utatumia lisaa lingine. Kwa hiyo ni masaa 5 yameshaisha. Na hapo tena utatumia lisaa lingine kuomba usamehewe. Kwa nini nisamehewe? Kuna mmoja akaniuliza, mbona tunatakiwa tuanze na toba? Ngoja kwanza. Ukiita uwepo wa Mungu akifika pale, Yesu haji na kuondoka. Ukishamuita anakuja pale. Akiona Yesu anaondoka pale utaposema amina. Yesu kwanza wewe hujui kuomba, Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kuomba. Yesu anaondoka pale ambapo uwepo wako utaondoka pale ambapo utasema amina. Tuseme sio uwepo, by the way, tuseme Yesu ataondoka pale utaposema amina. Utatoka kwa sababu pale ndo mwisho wako. Kwa haijalishi hapa Yesu aliposema utusamee kwamba ameiweka kipengele kama cha 5 kwamba ni kosa, sio kosa. Kwa sababu maombi ni system. Mpaka utapoizima system ndio kila kitu kitakuwa kimeisha. Kwa hiyo haijalishi utafanya hapa, haijalishi utafanya, akukosea kuandika utusamee. Kwa hiyo alitaka kwanza uhakikishe kwanza umemtukuza lisali moja. Akataka kwanza uhakikishe umemuita hapo uwepo wake, umeuita ufalme wake, umeita lisali lingine la pili. Alitaka kwanza uhakikishe umeomba mapenzi yake kwanza lisali la tatu. Akataka uhakikishe kwanza umeomba hizo mahitaji yako, mariziki yako. Sasa anasema na utusamee kabla hujaondoka, kumbuka kuna sehemu utakuwa umekosea. Omba msamaha. Yuko hapo anasikiliza kila kitu. Ana haraka. Wewe ndio una haraka kuondoka kwenye maombi. Yeye ana haraka kuondoka kwenye maombi. Akishaitwa anakuja. Uwepo wake ukishashuka, yeye ana haraka kuondoka. Wewe ndio una haraka kuondoka. Na ndio maana unakimbilia kupeleka kuomba toba ili uje hapa. Baada ya kuomba toba ushagundua unaanza kuchomekea mahitaji yako. Hauombi tena mapenzi yake. Kwa sababu wewe ndio una haraka kuondoka. Yeye ana haraka, anatamani kukaa na wewe hata masaa 10, hata siku 2, 3, 4, 5, hata mwaka mzima ukibaki hapo kuomba. Akasema kitu kimoja. Kwa hiyo tunao masaa 5 hapa. Tayari tumeshamaliza. La tano ndio hiyo, tunaomba toba, tunaomba utusamee, lakini kabla hujaanza kuomba, manake kama hujasamee mtu na ukaenda kuomba, hata kama huku umeomba vizuri, ukifika kwenye kipengele kitakukwamisha na kitafuta ubora wako wote wa kule juu.
Kwa kabla hujaanza kuomba, hakikisha kwanza umeenda kwanza kupatana na ndugu yako. Hakikisha kwanza umesamee watu. Usiwaeke watu moyoni, ni uchawi pale ambapo utaanza kuweka watu moyoni. Anasema hivi, mstari wa 12, anasema na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme koja, lakini usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Anasema mwishoni ndo utapoanza kukemea. Haya, wewe unaanza kukemea mwanzoni, tukuulize, system imetokea wapi hiyo? Kwa sababu ukikemea mwanzoni kabla uwepo wake utapigwa. Upande wa pili watakujibu, maana na yenyewe ni ufalme ule, utakupiga. Kwa hiyo tunaanza kukemea mapepo, kukemea manini manini, tunapohakikisha kwamba tumeomba vitu na uwepo wake uko pale, ndio tunapoanza kufanya hii kazi ya kukemea. Kwa hiyo hata kama hujasamea wenzako alafu ukaanza kukemea, utapigwa, kwa sababu shetani anachoangalia, anatafuta nafasi, anakuona bado hujakamilika, kwa hiyo atakupiga tu. Hii ni sensitive how prayer is. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, na usitutie majaribuni. Kwa hiyo hapo utaanza kukemea, unaruhusiwa kukemea kama sisi kama, lakini utuokoe na yule mwovu. Hapo utaanza kukemea. Lisala la sita hapa, lisaa karibu la sita hapa umetumia. Anasema hivi, akamalizia bracket akasema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele, amina. Anasema sasa hapa ndipo utaweza kusema amina. Maana yake anza kunishukuru kwa yote ambayo nimekujibu. Utatumia na yenyewe lisali moja. Sasa kunishukuru kwa yote ambayo nimefanya, kwa yote ambayo mimi nimekujibu. Kwa haya yote anasema kwa kuwa ufalme ni wako. Maana yake Mungu kwa kuwa ufalme ni wako najua utanijibu haya niliyokuomba. Anasema kwa kuwa ufalme ni wako najua utanijibu haya niliyokuomba. Ni wako. Kwa kuwa nguvu, kwa hiyo una uwezo wa kwa kuwa nguvu unazo. Anasema hata na utukufu. Anasema na utukufu unao. Kwa hiyo nimeomba kwa sababu najua hivi vyote unavyo. Kwa hiyo una uhakika kuwa nitajibiwa. Kwa hiyo ukiangalia tumeomba takriban masaa 6. Tuseme basi we ni mvivu. We ni mvivu. Utaomba masaa 3 kwa design hii ya Yesu. Utaomba masaa 3. We ni mvivu. Umesema mimi ni mvivu. Mimi bwana, mimi ni mvivu, nimechoka. Na kijana wa miaka 20 mpaka 40 unaomba masaa dakika 5, masaa moja. We ni mvivu. We ni aibu. Anasema hapa sasa ndipo utaweza kusema nimemaliza. Jesus. Jesus, Jesus. Kwa hapa nimekuonyesha nawezaje kuomba muda mrefu. Hii ndio namna ya kuomba muda mrefu. Hii ndio namna ya kuomba muda mrefu. Lakini pia alisisitiza akasema mwasamehe waliowakosea. Akasema hakikisheni mnawasamehe waliowakosea. Anasemaje? Angalia mstari hapa anafuata. Jabari lekedira maha. Mstari wa 14. Anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu mbinguni atawasamehe. We have a lot of Christians, tunao Wakristo wengi ambao hawataki kusamehe wenzao. Na unaomba, hauruhusiwi kuomba kama usamehe wenzako. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Baba yangu, Mungu wangu, asante kwa neno lako ya siku ya leo ambalo wewe ni Mungu umelifanya na umetenda siku ya leo, na umesema na watoto wako juu na kuhusiana kuomba kwao. Baba Mungu, ninaomba uwape kiu ya kuomba ndani ya maisha yao, warejeshe ile kiu ya kuutafuta uso wako kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote, kwa mali zao zote. In the mighty name of Jesus, Lord, I pray, increase their prayer life. In the mighty name of Jesus. Father, I pray, let their prayer life be increased in the name of Jesus. Baba, na kiu yao ya kuomba Baba iongezeke ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Father, we say thank you. Lord, we give you glory. Increase them, Father. Wawekee kiu. Wawekee njaa ya neno lako. Wawekee kiu ya roho yako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Neno hili likaumbike ndani yao. In Jesus' name we pray. Amen. Karibu sana, mimi ni Apostle GC Angel. Na kama unataka kutoa sadaka yako, Jesus. Kama unataka kutoa sadaka yako, sadaka ni chochote ambacho unacho. Hakuna aliyepangiwa. Jesus. Namba zetu tutaweka hapo chini ili upate kutoa sadaka yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Tuombee kuhusu sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba Mungu, ninaomba bariki kazi ya mikono yao. Kwa sadaka hii Baba, mkumbuke kama siku za Kornelio ambapo maombi yake na sadaka yake vilibaki kuwa ukumbusho mbele ya uso wako. Ninaomba leo hii Baba, sadaka hii ikawae mbele ya uso wako na maombi yao. Wakumbuke Baba, wabariki na uwazidishie pale walipotoa katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, wafungulie milango ya uchumi, wafungulie Baba milango yao katika jina la Yesu Kristo. Kokote adui Baba alipopapiga Baba, tunaomba uzima na tunatamka uzima katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, amen. God bless you. I love you so much. Mimi ni Apostle GC Angel. Unaweza ukanifollow Instagram GC Angel, Twitter GC Angel, Facebook GC Angel. Kokote kule utaponiona, TikTok GC Angel. God bless you.